Benki ya Wakulima kwa ajili yetu wa Tanzania, tutawezeshwa kufika malengo yetu, kupata mikopo yenye riba nafuu kwa wafugaji, wakulima na wavuvi. Hey, pata fursa yako kwa mapinduzi sasa ya
Historia inatambua nafasi na mchango wa mwanamke katika shughuli za kiuchumi na maendeleo duniani. Nchini Tanzania, wanawake wamekuwa wakitoa mchango mkubwa katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa, hasa katika shughuli za kilimo. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Tanzania ina wakulima wanawake wanaofikia asilimia 69. Kiwango hiki kinazidi kiasi cha wanaume wanaojishughulisha na kilimo ambao ni asilimia 64 tu. Hata hivyo, pamoja na umuhimu wa wanawake katika sekta ya kilimo, bado wanawake na vijana wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile kiwango kidogo cha uzalishaji, ukosefu wa mbinu na teknolojia za kisasa, matumizi madogo ya umwagiliaji, ukosefu wa mtaji na upatikanaji wa mikopo kwa wakulima, ukosefu wa masoko ya mazao, ufinyu wa bei za mazao, miundombinu mibovu ya usafirishaji, maghala ya kuhifadhi mazao, nishati ya umeme na miundombinu hafifu vijijini, ufinyu au kutokuwepo kwa ongezeko la thamani kwa mazao ya kilimo, mabadiliko ya hali ya hewa na mmomonyoko wa udongo, pamoja na changamoto zinginezo. Katika kutekeleza kwa vitendo adhma hii, TADB ilishiriki katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani kwa dhamira ya kuwawezesha wanawake kufanya shughuli za kilimo, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mnyororo wa thamani katika mazao ambayo wanawake wanayazalisha ili waweze kuyaongeza thamani, ikiwa ni pamoja na kuyafanyia usindikaji na kuyafikisha sokoni kama bidhaa iliyo na sifa za kimataifa. Na miongoni mwa walionufaika na hatua hiyo muhimu ni pamoja na kikundi cha wanawake cha Faraja kilichoko Ruvu kupitia chama cha ushirika cha umwagiliaji Bonde la Mto Ruvu. Miongoni mwa wasichana wanawake waliojikita katika kilimo katika bonde la Ruvu, mbali na kufanya kazi katika mazingira magumu, bado wameonyesha faida ya kujikita katika kilimo ili kujipatia mahitaji ya kila siku.
Nilikuwa siwezi kujitegemea mimi kama mimi, ila nilivyoanza kulima na nikaanza kuuza mazao yangu, ninaweza kupata mahitaji yangu yale ambayo ninayoyataka. Tofauti na hicho ni kwamba sasa hivi namiliki shamba ambalo ninalima mpunga kwa sasa hivi. Kikubwa zaidi ni kwamba sitegemei tena nyumbani, ninajiendesha mimi kama mimi.
Matunda yamenifaidisha kwa vitu vingi sana, haswa ukiangalia kama unavyoona kule nyuma mapapai yangu yalivyokuwa. Mchumo wake unakuwa ni kwa kiasi kikubwa sana tangia nilivyopanda hadi sasa hivi amekuwa amechukua kwa muda wa miezi 11. Faida ninazopata ni faida nyingi sana, ambayo faida hizo na katika matumizi yangu madogo madogo pia napata, na nyingine pia nawasaidia wazazi wangu kwa ajili ya shughuli zao nyingine. Pia hata kwa vitu ambavyo vidogo vidogo vinavyozunguka hapa havinibabaishi kwa ajili na mahitaji yangu mwenyewe ambayo napata katika mboga mboga na matunda.
Kilimo ni kizuri, kilimo kinatupatia mahitaji yetu, kilimo kinatuendeleza zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote ile ambayo tunaweza tukafanyia shughuli zetu. Sisi tulivyoondoka mjini tukaja huku kulima, kwa kweli tumeona manufaa ya kilimo. Japo tuna changamoto hizi, lakini hatujakwama. Tumekuwa na chakula cha kutosha nyumbani, watoto wetu wanapata ada za shule, wanapata mahitaji muhimu kama nguo na vitu vingine vingi tu wanapata kutokana na kilimo chetu ambacho tunafanya. Tumeona uzuri wa kilimo, hatupungukiwi kwa kweli.
Ni benki ya wakulima kwa ajili yetu wa Tanzania, tutawezeshwa kufika malengo yetu, kupata mikopo yenye riba nafuu.
Hata hivyo, wanawake hao hawakusita kueleza changamoto zinazowakabili kulingana na mahitaji ya kilimo Na jambo linalowakwamisha kuweza kukifanya kilimo kiwe cha msimu wote badala ya kutegemea msimu wa mvua peke yake.
Tunaweza tukalima kwa ukubwa zaidi kuliko mlivyoona, kwa sababu tungekuwa na mtaji wa kutosha kuweza kutuwezesha sisi kununua pembejeo ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga, kwa mfano pampu za maji kusukuma maji kutoka huko bondeni na kuleta kwenye mapipa yetu hapa, yani matenki hapa, tukayasambaza maji kwa kutumia hata drip wakati tumepanda mazao yetu, tungeweza kupata mazao bora ambayo tungeweza tukalima tukajipatia kipato zaidi. Lakini mpaka sasa hivi tuna changamoto nyingi ambazo zinatukuta kwa sababu hatuna mtaji wa kutosha kuendesha kilimo hiki. Kilimo hiki tunakiendesha kwa taabu sana kwa kutokana na hali zetu ambazo hatuna mtaji wa kutosha. Na sekta mbalimbali wana mikopo ambayo ni ya riba kubwa, na sisi wenyewe hatuna uwezo wa kulipa riba hizo, kwa tunaogopa kuchukua mikopo. Utakuta wakati mwingine tunajaribu kutafuta sehemu ambayo tunaweza tukachukua mikopo kwa unafuu, lakini mpaka sasa hivi tuko mbioni kuendelea kutafuta.
Mara ya kwanza nilipopanda pilipili zikafanya vizuri kutokana na ile miezi jua ilikuwa haliko kali sana, na nikaziuza kwa haraka haraka nikapata hela nzuri. Lakini jua lilivyoanza kutoka, pilipili nyingi zikafeli na matango yakafeli. Ndio maana mnaona hali kama hii ilivyo. Alafu na maji nayo yakawa tatizo kwa sababu upatikanaji wa maji hapa ni mgumu. Hiyo nayo ikasababishia mazao yangu yakaharibika, japo nimepata faida ndogo tofauti na vile nilivyotegemea mwanzo.
Kutokana na maji hapa napochota kuja kumwagilizia katika matunda yangu na mboga mboga ni mbali. Alafu chengine ni pia dawa za kuulia wadudu kwa sababu wanaharibu mazao yangu.
Kwa kutambua changamoto hizo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TADB Bibi Rosebud Kurwijila anaelezea nafasi ya mwanamke katika kilimo.
Unajua, mwanamke kwa kweli katika kilimo ni nguzo ya kilimo. Mwanamke ndiye anashughulika sana na mambo ya kilimo kuliko wanaume. Kwa kilimo chetu cha kawaida cha Kiafrika, na sio hii, sio Tanzania tu, hii pia ni pamoja na Afrika nzima, na ninaweza nikasema hivyo kwa sababu nimetembelea kwa kweli karibu Afrika nzima na nimekutana na wakulima wanawake wa Afrika nzima. Mwanamke katika Afrika nzima ndiye nguzo ya kilimo. Kwa kilimo chetu cha kawaida hiki cha smallholder farming, mwanamke ni nguzo ya kilimo, kwa sababu mwanamke ndiye anayehangaika kule shambani. Mwanamke atahangaika ili kuweza kupanda, mwanamke atahangaika kuhudumia mazao, mwanamke atahangaika hata kuvuna, mwanamke atahangaika hata kushughulikia mazao yakishafika nyumbani. Alafu cha muhimu zaidi, mwanamke anahangaika mpaka kutengeneza chakula ili kusudi familia yake iweze kula. Tunaongelea uhakika wa chakula na usalama wa chakula. Uhakika wa chakula ni upatikanaji wa chakula. Kupatikana kwa chakula zaidi katika nchi zetu za Kiafrika, ukiondoa labda kilimo kilichokwenda mbele sana cha South Africa na kilimo kilichokwenda mbele sana za nchi za magharibi ya nani hii ya Afrika, yani kama Algeria, Tunisia, Morocco. Lakini hizi nchi zetu zingine za Kiafrika zote, kilimo chetu ni cha kawaida ambacho mwanamke ndiye anahusika zaidi.
Kama alivyoeleza Bibi Kurwijila. Lakini je, wakulima hawa wa Chauru wanazungumzia vipi fursa za mikopo kutoka TADB?
Mpaka sasa hivi tumelima ekari 15 na tuna eneo la kama ekari 30 hivi. Hizi ekari 15 ndizo ambazo tumeweza kuzifanyia kazi kutokana na changamoto ya kutokuwa na pesa za kuweza kumaliza zote kwa pamoja. Sasa hizi nyingine tunajaribu kuendelea kuziendeleza kidogo kidogo, lakini tungepatiwa mkopo, kwa kweli kazi tungeweza tukaifanya vizuri zaidi na tukamaliza haraka zaidi na tukaendelea kuhudumia eneo hili lote likiwa na ekari 30 ambazo tunazo na tunatamani kuziendeleza. Kwa hiyo tungepatiwa hiyo mikopo ingekuwa ni vizuri zaidi kufanya vyema Zaidi kuliko mnavyoona.
Kama nikipata mtaji utaniwezesha zaidi katika kuweka dripu za kumwagilizia na pia dawa za kuulia wadudu nitapata kwa urahisi kutokana na mkopo niliopata.
Kwa kutambua kilimo cha wakulima hawa, Bibi Kurujila anaelezea namna TADB ilivyojipanga kuwasaidia ili waweze kujikomboa katika shughuli zao za kilimo.
Tumekuja hapa vijijini hapa Ruvu kwenye Chauru Women's Group ili kusudi kuweza kuwasaidia wanawake kwa changamoto ambazo wanazo, na changamoto kubwa ilikuwa ni umwagiliaji. Tumeweza kuwapatia pump. Na kwa ajili hii ni siku ya wanawake duniani, tumejipanga kwa ajili ya shughuli mbili muhimu. Kwanza ni kutoa kitu kidogo kwa ajili ya kuwawezesha wakulima wanawake kuweza kupata maji. Kwa hiyo tutatoa voucher kwa ajili ya pampu ya mashine iweze kuwasaidia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niruhusu sasa niweze kukukabidhi hii hundi ili kusudi iweze kukabidhiwa kwa kina mama wa Faraja Group. Na baadaye tutarekebisha kwa mkopo, tutarekebisha miundo yao yote ya umwagiliaji ili waweze kuwa na kilimo ambacho kinaweza kupatikana katika mwaka mzima bila kukwama kwamba hakuna mvua wala nini. Alafu pia tumeweza kuwapa mafunzo. Hivi leo tunaendesha mafunzo. Wataalamu wa Benki ya Kilimo wako wanawapa mafunzo ili wajue nini cha kufanya wakati wanafanya hicho kilimo, ili kusudi kiweze kuwa ni kilimo chenye tija, sio kilimo tu mradi kilimo. Waweze kuongeza mazao yao, na watakapokuwa wamefikisha nyumbani hata waweze kujua namna ya kuweza kuyatengeneza. Mafunzo mengine yatakayotolewa ni jinsi ambavyo hawa kina mama wanaweza wakaomba mikopo kutokana na Benki ya Kilimo ili kusudi waweze kuongeza zaidi sasa sehemu za kulima na kuongeza mazao yao zaidi. Kwa hiyo mafunzo ya jinsi gani watapata mikopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo pia yanatolewa leo. Tunaona hiyo ni njia nzuri sana ya kuazimisha hii siku ya wanawake duniani kwa kwenda kwa walengwa wenyewe na kuwapa vitu vitakavyowasaidia katika maisha yao kama wanawake.
Mkuu wa Mkoa Evaristi Ndikilo na jopo la wataalam kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB waliweza kutembelea shughuli za kilimo na kisha kupata nafasi ya kupata maelezo kutoka afisa kilimo yanayoeleza changamoto na mipango ya kilimo katika eneo hilo la bonde la Mto Ruvu.
Kufikia tarehe 13 mwezi huu tunatarajia kuhamisha hiyo mbegu kutoka kwenye kitalu na kuipandikiza katika shamba husika. Sasa mkulima kama huyu hapo ukimwangalia vizuri ni mama ambaye anajitahidi. Lakini ukiangalia shamba lake kama hilo linahitaji gharama. Kwa mfano hapo inahitaji dawa za magugu ili tukaweze kuua magugu kama hayo, lakini unakuta kwamba saa zingine uwezo wake unakuwa mdogo. Ndio maana nilikuwa na shauri kitu kama kwanza nishukuru kwamba serikali imetuletea benki ya kilimo TADB ambao kimsingi inaweza ikawakopesha wamama kama hawa na ikawafanya wakafanya kilimo ambacho ni cha kisasa zaidi. Kimsingi shamba kama hili halina shida kubwa sana, ni sehemu ndogo tu ya kuliboresha, na miaka yote huyu mama alikuwa akilima huku na amefanya vizuri. Ni mkulima ambaye ni mzoefu, ana mafunzo ya kutosha ya kiutaalamu, amepelekwa semina nyingi tu hata za kuwa ni mmoja wa wakulima viongozi ambaye anaweza akamwelekeza mkulima mwingine ambaye hajawahi kulima na akawa mkulima mzuri.
Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliona hilo, kuwasaidia wamama ili waweze kujikwamua kiuchumi, kwa sababu tunaamini kwamba Mama akiwezeshwa, hata baba pia atakuwa atawezeshwa. Hivyo basi kuliona hivyo, tunashukuru Benki ya Kilimo kwa ajili ya kuja kuwainua hao wamama ili waweze kujikwamua kiuchumi kupitia kilimo.
Katika maadhimisho hayo, kina mama walipata nafasi ya kusoma risala iliyoeleza changamoto zinazowakabili mbele ya benki ya TADB na uongozi wa mkoa wa Pwani.
Ndugu mgeni rasmi, kikundi hichi kilianzishwa mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 10 2016 baada ya wakulima wachache kutembelea maonyesho ya Nane Nane mkoani Morogoro. Tukaona kilimo cha mboga mboga katika shirika la Sevia. Tulihamasika na kumwomba mkufunzi wa Sevia ndugu Nurdin Nasoro Mdogolele ambaye anapatikana wilaya ya Bagamoyo. Bwana Mdogolele bila kusita aliwaeleza wanachama namna ya ulimaji wa mboga mboga na ukuzaji wa kipato kwa kilimo. Ndipo wanakikundi walimuomba mkufunzi huyo kuja kutoa mafunzo katika eneo letu la Chauru. Mara baada ya kukubali ombi letu, alitueleza ili tuwe na mafanikio katika kikundi chetu ilipasa tuwe watu wasiopungua 20, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kikundi cha Faraja Mboga Mboga. Kwa sasa kikundi kina wanachama 25 wanaojishughulisha na kilimo cha mboga mboga. Kati yao 20 ni wakina mama watu wazima na watano ni vijana wa kike. Ndugu mgeni rasmi, tuliamua kuunda kikundi cha mboga mboga baada ya kuona pindi tumalizapo kilimo cha zao la mpunga hatuna shughuli nyingine ya kufanya. Hivyo tukamwomba mwenyekiti wa Chauru eneo kwa ajili ya kuanzisha kilimo cha mboga mboga na matunda. Mafanikio. Tumesajiliwa kwa hati yenye jina la Faraja Mboga Mboga. Tumefungua akaunti NMB. Tumefanikiwa kuwashawishi vijana watano na kujiunga na kilimo ili kupunguza vijana kukaa bila kazi ambayo huwapelekea kujiunga na makundi yasiyofaa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Tumefanikiwa kuboresha afya zetu na kuinua kipato chetu kutokana na mboga mboga. Changamoto za kikundi: ukosefu wa zana bora za kilimo kama vile shade net, trekta na kadhalika. Ukosefu wa miundombinu ya umwagiliaji kwenye bustani zetu kama vile pampu ya maji, mipira ya matone, tenki na kadhalika. Ukosefu wa mashine za usindikaji mazao ya mboga mboga na matunda. Ukosefu wa mafunzo ya usindikaji ili tuendane na teknolojia ya kisasa. Ukosefu wa vyombo vya kuhifadhi na kusafirishia mboga mboga na matunda. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati kwako binafsi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kwa kuzingatia mahitaji ya wanawake, TADB kupitia kitengo cha masuala ya jinsia kimeweka mipango na matarajio yanayokusudiwa kufanywa kwa kikundi cha wanawake Chauru.
Malengo ya benki ya kimkakati ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ni kuhamasisha kilimo cha kisasa kwa kuwawezesha wakulima wadogo wadogo, hususan wanawake na vijana, kufanya kilimo cha kibiashara. Ndugu mgeni rasmi, serikali imeendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania tangu ilipoanzishwa, hasa kwa kuitafutia mtaji ili kuweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Tunaishukuru sana serikali. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya kitaifa ya Siku ya Wanawake Duniani mwaka huu wa 2018 inasema kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake vijijini. Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania inatambua mchango wa wanawake vijijini, wengi wao wakiwa wamejiajiri katika sekta ya kilimo na pia ndio wazalishaji wakubwa wa chakula katika taifa letu.
Mkuu wa Mkoa wa Pwani Injinia Evaristi Ndikilo amewashauri wanawake wanaojishughulisha na kilimo kuacha kuuza malighafi za matunda na mboga mboga pasipo kusindika ili kuongeza thamani na wao wajipatie faida.
Mmesema wazi kabisa kwenye risala yenu kwamba mna kazi ya kilimo cha umwagiliaji cha mpunga kweli, lakini mnasema kazi ile ina muda wake. Baada ya shughuli za mpunga kule zimeshakamilika, Mlikuwa mnajikuta hamna kazi nyingine. Kwa hiyo mkaona angalau basi kupitia Chauru basi mwanzishe kikundi kidogo cha Faraja ili jishughulishe na mambo ya kilimo cha mboga mboga. Nimeona shamba lenu mnalima nyanya, mnalima matunda kama mapapai, pilipili, bamia, mnajiletea mapato mazuri. Hongereni sana kwa hilo, na Benki ya Kilimo asanteni sana kwa kuwasaidia hawa kina mama. Sasa ni jukumu sasa la kuona namna ambavyo mnaweza sasa mkawasaidia wakawa na viwanda vidogo vidogo vya kusindika matunda kama mapapai. Wasiuze papai kama papai, lakini wauze kitu ambacho kimesindikwa, na wasiuze pilipili kwa sababu naambiwa pilipili ile ina bei ndogo, lakini sasa wauze pilipili iliyosindikwa. Maana yake ni kwamba itakuwa na bei kubwa sana. Maana yake ni kwamba sasa hapa Chauru hapa tutakuwa na viwanda vidogo vidogo vitatu. Kwanza kuna kile cha kukoboa mpunga, ni kiwanda hicho, ina maana kinasindika mpunga. Mkiwa sasa na kiwanda kingine cha kusindika matunda, muwe na kiwanda kingine cha kusindika pilipili. Maana yake ni kwamba viwanda vidogo vidogo vile vinawasaidia wakulima, vinawasaidia kikundi cha Faraja ili kutoka kwenye kilimo cha kujikimu mnakwenda sasa kwenye kilimo cha biashara, ambayo ndio malengo makubwa kabisa ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani umeona hiyo changamoto, na nimeoneza hapa kwamba atatuma wataalamu wake ili waje waone namna ya kuwasaidia kikundi cha Faraja. Faraja oye!
Wakati wa mafunzo, wataalam kutoka Benki ya Kilimo walieleza mambo mbalimbali ya msingi, hususan namna ya kuendesha kilimo cha kibiashara kupitia mkopo, kilimo ambacho mkulima ataweza kulipa deni na kujipatia faida.
Tunatoa mikopo ya aina tatu, sawa? Kuna mkopo wa muda mfupi ambao mkopo unaanzia kuanzia mwezi mmoja hadi miaka 2. Sawa. Mkopo mwingine ni muda wa kati kuanzia miaka 2 hadi miaka 5. Na mikopo ya muda mrefu ni kuanzia miaka 5 hadi miaka 15. Saweni mpaka hapo eh? Na riba zote ni kuanzia 8% mpaka 16 kwa mwaka.
Benki ya Kilimo ipo kwa ajili ya kutoa nini? Mikopo, sawa, kwa ajili ya sekta ya kilimo, sawa. Mikopo hii inatolewa kwa mnyororo mzima wa thamani, sawa, kwa maana ya kwamba tunamkopesha mzalishaji ambaye ndio sisi, ndio, ili aweze kupata pembejeo za kilimo, aweze kupata vitu mbalimbali, si ndio, gharama za shambani. Lakini napoongelea mnyororo wa thamani, sio mzalishaji tu, kuna mwingine anayefuatia, kuna mwingine anayeongeza thamani, kuna wasindikaji na wenyewe tunawakopesha. Kwa maana ya kwamba Benki ya Kilimo, tunapoongelea kilimo, tunakopesha mnyororo mzima wa thamani kuanzia kwenye uzalishaji mpaka huko mwishoni kwenye masoko. Sawa jamani? Kwa hiyo shughuli yoyote ile inapoingia katika mnyororo wa thamani, sawa, tunaweza tukaipatia pesa ili iweze kuendelea. Na malengo ni yale yale mawili. La kwanza ni kuhakikisha kwamba nchi inajitosheleza kwa chakula. La pili ni kuhakikisha kwamba tunaleta mapinduzi, tunamsaidia mkulima mdogo aweze kuondokana na kile kilimo cha kujikimu afanye kilimo cha kibiashara.
Mikopo ya muda mfupi hutolewa kukidhi mahitaji ya wakulima wa ngazi zote. Moja ya vitu ambavyo tunaviangalia ni tunawezesha uzalishaji na usindikaji wa mazao ya kilimo. Ingine tunalipia gharama za kukodisha zana bora za kilimo kama matrekta, ununuzi wa mbegu bora na mbolea kwa wakati, na vifaa na mashine bora za umwagiliaji. Mikopo ya muda wa kati tunaangalia sana, kunaweza kwa upanuzi wa mashamba ya wakulima. Kwa mfano, najua wengi wenu hapa mnalima ekari 2. Sawa eh? Kwa hiyo mnaweza kusema hapana, hizi ekari 2 hazitoshelezi ili wewe kupata faida kubwa. Kwa hiyo unaweza kusema msimu unaofuata nitalima ekari 10.
Kutoa hii mkopo. Kwa hiyo mkopo mwingine wa muda mrefu kutolewa, tunaweza kuangalia hii inaenda upanuzi mkubwa wa mashamba ya wakulima. Mara nyingine pia kuna ununuzi wa mashine mnaweza mkapata pia, ujenzi wa maghala, miundo mbinu. Nadhani kuna tatizo la miundo mbinu hapa, ndio eh? Na miundo mbinu hata ya barabara, baadaye kishakuwa wakulima wakubwa mtatengeneza hata barabara na masoko. Kwa hiyo hayo ni mikopo ambayo Benki ya Kilimo inafanya nini? Inatoa. Dhamana ya mkopo ambayo tunaangalia ni mashamba. Mashamba ya mkulima ambayo unayo, nyumba, matrekta, maghala ya mazao na dhamana zingine zinazotolewa na taasisi mbalimbali. Lakini tunapenda hizi kama ni mashamba na nyumba, tunapenda ziwe na zile hati ya kimila. Kama una title unatoa hati ya kimila. Saweni mpaka hapo eh? Na kuna taasisi ambazo zinawaangalia sana wanawake ambazo zinakusaidia, kwa maana tunajua kwamba mwanamke thamana hizi nyingi huwa hazitoshelezi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunashirikiana na taasisi mbalimbali ili kuweza kuongeza ile thamana yako na wewe uweze ukaweza kupata mkopo. Na taasisi mbalimbali ni kama PASI, nadhani nimeshaisikia, na ina dirisha la wanawake ambayo inawaangalia wanawake kwa jicho la ukaribu sana.
Hata hivyo, kina mama ambao wako nje ya vikundi wameshauriwa kujiunga na vikundi ili benki kama TADB yenye mikopo nafuu kwa kilimo iweze kuwafikia kwa urahisi.
Wamama wawe kwenye vikundi ili serikali iweze kuwaona kiurahisi na kutoa utaalamu pamoja na uwezeshwaji kwenye vikundi. Naamini kwamba wakina mama ambao wapo nje ya vikundi wajiunge na vikundi ili benki za kilimo na taasisi nyingine ziweze kuwafikia kiurahisi na kutoa mafunzo vizuri sana ili waweze kufanikiwa kilimo chao.
Kwa kweli mimi ninawapa akina mama wenzangu wito wanaofanya shughuli za mjini ambazo haziwapatii kipato cha kutosha, tujiunge na kilimo. Kilimo ni kizuri, kilimo kinatupatia mahitaji yetu, kilimo kinatuendeleza zaidi kuliko sehemu nyingine yeyote ile ambayo tunaweza tukafanyia shughuli zetu.
Nilikuwa natoa rai yangu kwamba wajitahidi kuiga mfano wa hiki kikundi cha Faraja ili waweze kujikwamua kiuchumi na kimaisha, vile vile waweze kuiga mfano wa Faraja kama wanavyolima na hao wanaolima mpunga. Nafikiri wanafanya vizuri, ni mambo ambayo wanayaona kwa macho yao, wanaweza wakajifunza. Kwa hivyo mimi natoa rai yao waachane na mambo mengine ambayo yanafanya ambayo yasaidie, wakajiunge kwenye kulima.
Wadada wengi kwamba tumezoea kukaa na kuchora kucha na kujiselfisha kwenye mitandao, kitu kama hicho, au wengine tumezoea tu mpaka tupewe vitu nyumbani. Hapana, tumezoea kazi za kuajiliwa, lakini kuna kazi ambayo unaweza ukafanya alafu yani na maisha yako yakaenda vizuri. Ukija kama kwenye sekta ya kilimo, vijana wengi kwamba ndo tumezoea kilimo ni mambo ya wazee, ni mambo ya kina mama, ni kitu ambacho sicho cha kweli. Kwa sababu hata mimi hivi asubuhi labda mpaka jioni nakuwa zangu shambani, nikitoka hapo naoga na kama kucha nabandika na nakuwa kwenye social media vile vile. Alafu yani na mwisho wa siku nikivuna ninakuwa na hela yangu. Kwa hiyo yani sioni kama ndo kuna umuhimu wa kukaa tu nyumbani na kufanya vitu ambavyo havina msingi.
Tarehe 8 Agosti mwaka 2015, serikali ilizindua benki pekee ya maendeleo ya kilimo nchini ijulikanayo kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, yaani TADB. Benki hii mahususi na madhumuni makubwa mawili ambayo ni kusaidia utoshelezi na usalama wa chakula endelevu nchini Tanzania na kuchagiza mapinduzi ya kilimo kutoka kilimo cha kujikimu kwenda cha kibiashara ili kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini.
Ni benki ya wakulima kwa ajili yetu wa Tanzania, tutawezeshwa kufika.